Russia imesitisha usambazaji wa gesi asilia kwenda mataifa ya Ulaya. Gesi hiyo ni iliyokuwa ikisafirishwa kutoka Russia kwenda Ulaya kupitia Ukraine. Mkataba kati ya mataifa hayo uliokuwa na makubaliano ya mataifa ya Ulaya kutumia gesi asilia ya Russia iliyokuwa ikisafirishwa na mabomba ya Jumuiya ya Kisovieti kupitia Ukraine ulifikia ukomo jana Jumanne, Disemba 31, 2024. Tovuti ya Russian Today imeripoti kuwa baada ya Russia kutangaza Crimea ni sehemu ya taifa hilo, Ukraine ilisusa na kusitisha ununuzi wa gesi asilia kutoka nchini Russia, huku ikiahidi kusitisha usafirishaji wa gesi ya Russia kwenda Ulaya kupitia Ukraine. Nanukuu, "Tumesitisha usafirishaji wa gesi ya Russia kupitia Ukraine. Hili ni tukio la kihistoria. Russia itakosa soko la gesi yake. Tunaamini itapoteza nguvu yake kiuchumi. Hata Ulaya nayo imeshaamua kuachana na matumizi ya gesi ya Russia, alisema Waziri wa Nishati wa Ukraine, German Galushchenko. Mwisho wa kunukuu. Kutamatika kwa mkataba huo wakati huu ambao mataifa ya Ulaya yanapitia msimu wa baridi kali kumechangiwa na uamuzi wa Ukraine kutofikia maridhiano na Russia, hususan kipindi hiki cha mzozo wa kivita. Matumaini ya mkataba huo kufufuliwa yalikatika tangu mwaka 2014 wakati Russia ilipoanza uvamizi wa kulitwaa eneo la Crimea kutoka mikononi mwa Ukraine. Februari 2022, Russia ilitangaza tena kuanza operesheni yake nchini Ukraine, ambapo kupitia operesheni hiyo imefanikiwa kutwaa maeneo ya Ukraine ikiwemo mkoa wa Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhia na sehemu ya mkoa wa Pokrovsk nchini humo. Kabla ya kutangaza kuanza operesheni yake nchini Ukraine, Russia ndiyo ilikuwa msambazaji mkubwa wa gesi asilia duniani. Baada ya kuanza uvamizi huo, imeyapoteza wateja wake ambao ni mataifa ya Ulaya ambayo yamegeukia gesi kutoka mataifa ya Marekani, Norway na Qatar. Mchambuzi wa kujitegemea wa biashara ya gesi Tom Mazek Masa amesema namnukuu, "Huu ndio wakati wa kutambua faida na hasara za mizozo ya kijiografia. Kusitishwa kwa usambazaji wa gesi kutoka Russia kuna maana kwamba sasa mataifa ya Ulaya yatanunua gesi kutoka masoko yaliyoko mataifa ya kaskazini magharibi mwa Ulaya ikiwemo Norway." Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, kwa mujibu wa shirika la usambazaji wa gesi la taifa nchini Russia la Gazprom, nusu ya gesi ya Russia inayouzwa Ulaya ilikuwa ikisafirishwa kupitia mabomba yanayokatiza nchini Ukraine, hivyo kusitishwa na kukoma kwa mkataba huo huenda kukasababisha gesi hiyo kusalia nchini humo. Hata hivyo, Russia bado inasafirisha gesi yake kupitia mabomba yanayopitia nchini Uturuki, yaani Turk Stream, yaliyotandazwa chini ya Bahari Nyeusi. Turk Stream ina njia mbili ambazo ni inayosafirisha gesi kwenda soko la ndani nchini Uturuki na bomba linalosafirisha gesi kwenda mataifa ya Ulaya ikiwemo Hungary na Serbia. Tovuti ya BBC imeripoti kuwa Ulaya ilifikia azma ya kupunguza utegemezi wa gesi asilia kutoka nchini Russia baada ya kulipuka kwa vita kati ya taifa hilo na Ukraine mwaka 2022 kwa kutafuta vyanzo mbadala vya gesi hiyo. Mataifa mengine ya Ulaya yanayonunua gesi kutoka Russia ni pamoja na Slovakia na Austria ambayo nayo yanadai kuwa tayari yameandaa vyanzo mbadala wa kupata nishati hiyo. Kati ya mataifa yanayotajwa kuathiriwa zaidi na kukoma kwa mkataba huo ni taifa la Moldova ambalo ni mshirika wa Russia. Hata hivyo, taifa hilo linadai kuanza kupunguza utegemezi kwenye matumizi ya gesi kwa angalau asilimia zaidi ya 75. Hadi kufikia leo Jumatano Januari mosi 2025, hakuna taifa lolote la Ulaya ambalo limetoa kauli yoyote kuhusiana na kukoma kwa mkataba wa usambazaji wa gesi hiyo. Kwa upande wake, Ukraine inaweza isiathirike kutokana na kusitishwa kwa mkataba huo, badala yake ikaelekeza nguvu zake kwenye gesi ya mabaki ya viumbe hai inayozalishwa kwa kiwango kikubwa nchini humo. BBC pia imeripoti kuwa ongezeko la baridi kali katika mataifa hayo ya Ulaya huenda likatoa taswira halisi ya msimamo wa mataifa hayo dhidi ya ununuzi wa gesi kutoka nchini Russia. Katika majiji makubwa ya Ulaya hususan London, Uingereza, Paris, Ufaransa na Berlin, Ujerumani, joto linatajwa kushuka hadi chini ya nyuzi joto 0 ifikapo mwishoni mwa wiki ya kwanza ya Januari 2015. Takwimu zilizotolewa na tovuti ya Gas Infrastructure Europe, kuporomoka kwa joto hilo kutaongeza uhitaji wa matumizi ya gesi katika mataifa ambayo jambo linalodhaniwa kuwa huenda likaathiri hifadhi ya gesi ya mataifa ya Ulaya. Kwa mujibu wa Gas Infrastructure Europe, hadi kufikia Septemba 2024, hifadhi hiyo inadhaniwa kupungua kwa angalau asilimia 20. Tovuti hiyo pia imeandika kuwa kupungua kwa hifadhi hiyo ya gesi barani Ulaya kumesababisha ongezeko kubwa la Gesi kwa asilimia angalau 5, ambapo sasa anaitumia gesi hiyo analazimika kulipa hadi euro 49 sawa na paundi 41 ama shilingi za Kitanzania 125,637 kwa kila megawati. Pia imesema soko hilo la gesi litaendelea kupaa kutokana na hali ya hewa barani humo kutarajiwa kuongezeka kwa baridi zaidi mwezi Januari 2025, uwepo wa upepo kiasi wa kuzalisha nishati ya umeme, jambo litakalolazimu ongezeko la uhitaji wa gesi kupasha nyumba barani humo. Wakati huo huo, Russia imetoa ahadi ya kuendelea kusambaza gesi katika mataifa ya Hungary na Serbia kupitia bomba la Uturuki. Kiev imekuwa ikisukumwa na baadhi ya mataifa ya Ulaya ikiwemo Slovakia kuridhia matakwa ya Russia katika mzozo huo. Hata hivyo, Rais Volodymyr Zelensky alisisitiza hadharani kuwa Ukraine haitokuwa tayari kutumika kuinufaisha kiuchumi Russia. Kukoma kwa mkataba huo kutaisababishia Ukraine hasara ya dola za Marekani milioni 800, takriban shilingi za Kitanzania trilioni 1.9 iliyokuwa ikilipwa kutokana na mabomba hayo kupitishwa nchini humo, huku shirika la Gazprom la Russia likipoteza zaidi ya dola za Marekani bilioni 7 sawa na kiasi cha shilingi za Kitanzania trilioni 140 mwaka 2023. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico naye alitishia kusitisha usambazaji wa umeme wake nchini Ukraine endapo mkataba wa usambazaji wa gesi hiyo utakoma na kuiathiri Slovakia. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya Russia na Ukraine. Jina langu ni Mgongo Kaitira.